Hujambo na karibu, endelea kuwa nasi ukifuatia taarifa za michezo. Na sasa ni wasaa wa kuangalia taarifa ambazo zimejiri siku ya leo viwanjani. Jina langu ni Priva Abiudi na tuanze na taarifa za hapa nyumbani ambapo mnyama Simba anaendelea na maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Orlando Pirates. Kuelekea mchezo huo, ushawishi na uhamasishaji unaendelea kufanywa na afisa habari ama afisa mawasiliano wa klabu hiyo, anamzungumzia Ahmed Ali, katika maeneo mbalimbali katika mji huo Dar es Salaam. Nasibu Mkomwa anakuja na taarifa zaidi.
Simba dhidi ya Orlando, mchezo wa kombe la shirikisho robo fainali, mchezo ambao utapigwa Jumapili hii ya Aprili 17 katika dimba la Benjamin Mkapa ama Lupaso. Simba wamekuwa wanafanya hamasa kubwa kuelekea katika mchezo wenyewe, ambapo mashabiki mbalimbali wameweza kuzungumza namna ambavyo wanaamini huenda kikatokea kwenye dakika 90 kati yao dhidi ya Orlando.
Simba ni giant kwa football katika bara la Afrika, Tanzania kwa ujumla. Sio mtabiri, isipokuwa anazungumza kitu ambacho nakijua. Orlando anakwenda kufa zaidi ya goli 5.
Kwa kikosi kile kile kama kawaida, Manula yupo ndani, Shabalala kama kawaida, Kapombe kama kawaida, ni penali na kombe tunachukua.
Na wale tuliwagundua kuna game scout niliwaotea kwa Landmark Hotel, tayari tushamaliza. Kwa Mkapa anatoka amepigwa 5.
Ninachotaka kumwambia mtani wangu, namkaribisha taifa na tiketi yake ishamwandalia. Ndio. Dhidi ya Orlando. Ndio. Orlando anakufa hapa, atoki mtu. Kwa Mkapa atoki mtu.
Utaenda baba, utaenda.
Tiketi yako nimekuandalia.
Utaenda wewe.
Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano Simba Sports Club, ameeleza namna ambavyo hamasa imefanikiwa kwa kiasi chake.
Tumeingia katika soko la Feri, wenyewe mmeshuhudia shughuli zote za kupara samaki zimesimama, watu wanaishangilia Simba, watu wanaiangalia Simba. Na mimi niseme tu kwamba hadi kufikia hapa tumefanikiwa pakubwa kutengeneza hamasa kubwa, na lakini hamasa hii majibu yake yanapatikana tarehe 17 mwezi wa 4 saa 1 kamili usiku tutakapoingia uwanjani, tukiona uwanja uko full capacity, maana hapo tutasema ambacho tumekifanya wiki nzima kimejipa na kimezaa matunda.
Wembe ule ule. Bwana, hao ni wanyama ambao hii ni hamasa ya kuelekea katika mchezo wao wa kombe la shirikisho dhidi ya kikosi cha Orlando, mchezo ambao utapigwa Aprili 17 katika dimba la Benjamin Mkapa ama Lupaso. Mimi kutokea hapa Kigamboni Feri, Nasibu Mkomwa.
Basi sawa, sisi wengine tutakuwa mashuhuda wa mchezo huo, tuone ni nani ambaye ataibuka na nini. Jana nimemsikia aliyekuwa kiongozi wa klabu ya Simba Mwenda Katuguda amesema kama iko tayari kufa kwa ajili ya Simba ili ishinde, basi iko tayari kufa kwa ajili ya Simba ili iweze kusonga mbele katika mashindano hayo ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo tarehe 17 dhidi ya Orlando Pirates. Na sasa tuangalie taarifa za michezo za kimataifa ambapo baada ya kutemwa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, kocha wa klabu ya Chelsea Thomas Tuchel amejivunia wachezaji wake kwa namna ambavyo amejitoa kwenye mchezo hapo jana dhidi ya Real Madrid katika mchezo ambao wameshinda kwa magoli 3-2, ambapo kumbuka mchezo wa awali Chelsea walifungwa wakiwa wenyeji wa mchezo huo. Na nyota wa zamani wa klabu ya Manchester United John O'Shea anaamini ni vizuri kukubali kumpa muda kocha Erik ten Hag ambaye anawaniwa na klabu hiyo ya Manchester United akitokea pale Ajax Amsterdam ya pale nchini Uholanzi. Taarifa zaidi na Nurat Mohamed.
Baada ya kuvuliwa ubingwa wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya hapo jana, kocha wa Chelsea Thomas Tuchel anajivunia wachezaji alionao ambao walijitoa kwa kiasi kikubwa ili kuhakikisha wanasonga mbele kwenye mashindano hayo. Kocha huyo ambaye aliongoza Chelsea kutoa ubingwa wa michuano hiyo msimu uliopita amesema anaopongeza Real Madrid kwa kufuzu nusu fainali, japokuwa anaamini Chelsea ilistahili zaidi kusonga mbele kutokana na namna walivyocheza katika michezo yote miwili. Hatukufanya makosa mengi ya kiulinzi, lakini bahati mbaya kwetu ni kwamba kila kosa tulilofanya upinzani wetu alitumia kutuadhibu. Pamoja na kushinda mabao 3-2 na kuendelea kuweka rekodi ya kushinda mechi 8 za ugenini chini ya Tuchel, Chelsea imetupwa nje ya michuano kutokana na matokeo ya jumla mabao 5-4.
Na baada ya taarifa ya Manchester United kufikia makubaliano na kocha Erik ten Hag kutoka Ajax, nyota wa zamani wa timu hiyo John O'Shea anaamini ni vizuri uongozi kukubali kumpa muda. O'Shea amesema hakuna shaka yoyote Ten Hag ni kocha mzuri, lakini kama United inataka kufanikiwa ni lazima kocha apewe muda kuingiza falsafa yake vichwani mwa wachezaji. Haiwezi kuwa rahisi kwa timu ambayo imebadilisha makocha karibu wanne kwa miaka ya karibuni kubadilika haraka kiasi hicho. O'Shea ni miongoni mwa nyota waliopata mafanikio makubwa Manchester United, akishinda mataji yote makubwa enzi za kocha Sir Alex Ferguson.
Asante Nurat Mohamed kwa taarifa hizo za kimataifa za viwanjani ambazo zinahitimisha taarifa za michezo usiku wa leo, taarifa ambazo zimesoma kwako nami Priva Abiud. Lakini pia ndio mwisho wa Clouds TV habari, taarifa ambazo zimesoma kwako na Al Kashmiri akiwa pamoja na Fausta Salakana, mkalimani wa lugha za alama. Na kwa taarifa zaidi tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kujua ni kitu gani kimejiri, lakini vile vile nakuacha na video fupi ambayo inaonyesha ni kwa namna gani shabiki wa mpira ambaye amesumbuliwa na magonjwa, tunasema magonjwa adhimu, namna ambavyo alivyoguswa na mpira wa miguu. Ni mchezo ambao hawezi kushiriki, lakini hisia ama upendo mkuu ambao uliopo kati ya mashabiki na wachezaji basi umemfanya akavutiwa zaidi. Huyo ni Hulk akiwa pamoja na shabiki huyo mwenye magonjwa adhimu, na ni kutakia wakati mwema.
Ele é o cara, velho. Ele.
Oi. Aí.